Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mimi naamini hapa Simba alicheza kwa ajili ya kushambulia zaidi. Yaani kushambulia aweze kupata matokeo. Kwa sababu unapocheza katika uwanja wa kwako, moja ya silaha yako wewe hapa kwako kwanza ni kushambulia. Na kushambulia uweze kupata matokeo ili yalokopo bora kwako yaweze kukubeba. Simba alishambulia nafasi ambazo alitengeneza kwenye hususan dakika za mwanzoni. Pape Ousmane Sakho alipoteza umakini ndani ya penalty box 1 against 1 na golikipa, akabutua mpira ambao ukaenda kumgonga golikipa. Ushanielewa? Sasa natarajia wanavyoenda kule Simba watacheza sana kwa nidhamu, kwa kuheshimu Raja. Ushaona? Kwa hiyo hatutoenda kwa moja kwa moja kwenye kushambulia, ila tutacheza kwa ajili ya kuheshimu Raja na tutacheza kwa mikakati. Na maana hata mechi ambayo tunaenda kuicheza katika robo finali tuweze kuingia pia kwenye mikakati, kwa sababu asilimia kubwa ambayo inawafaidisha Simba kutinga katika hatua ya nusu finali ni kuweza kuruhusu magoli mengi katika ardhi ya ugenini. Kwa hiyo hichi ni kigezo kimojawapo cha kocha kwenda na mbinu ambazo zitakuwa sahihi kuweza kuwadhibiti Raja. Aidha tufungwe hata goli moja ili tuweze kupata momenti nzuri ambayo ya kujiandaa kwenda robo finali, nusu finali.
Kuna baadhi ya maneno kwa sasa hivi yanaendelea mitandaoni kuhusiana na tajiri wenu Mo.
Ndio.
Analalamika kwamba hapati faida, sana sana anaingiza hasara kutokana na kuendesha timu. Wewe hili umelipokeaje?
Ndio. Unajua mpira una faida. Yaani mpira una faida kwa sababu mpira kitu ambacho anachokigombea ni kidogo kuliko hata yule mchezaji ambao, yani gharama ya kombe ambao unagombea gharama yake ni ndogo kuliko hata gharama ya mchezaji ambao unaweza kumnunua. Isipokuwa hizi timu asilimia kubwa mabosi kuna kazi nje ambazo zinapata faida kwa kupitia jina la klabu. Ushaona? Yaani uwezekano wa kupata mkopo kwa kupitia klabu ya Simba, uwezekano upo. Ushaona? Ina maana, yani umeona kama KMC wamepata gari kutokana na ile brand yao, yani kwa kupitia NBC. Ina maana NBC wameenda kuwakopesha wale gari, kisha sisi tutafanyaje? Tutakuwa tunawakata kidogo kidogo. Ina maana ile brand tu inamsababisha Mo kujulikana na sehemu nyingine. Hasara kuna uwezekano anazipata. Kwa maana gani? Ukiangalia sasa hivi Mo amewekeza bilioni 20, si ndio? Lakini hiyo bilioni 20 ndani ya miaka hiyo tangia aanze kuwekeza, unakuja kukutana ni wastani ambao ameshatumia karibia bilioni 30. Yeye ananufaika na nini? Ushaona? Kwa hiyo inawezekana yuko sahihi anachokisema, lakini kuna pia hoja nyingine tunahoji. Kama unaweza kuwa unapata hasara, kwa nini usiachie hisa wenzako wakaja kuchukua? Ushaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unahitajika ni uzame sana ndani afu ndio uje kuelewa kwa nini amemaanisha hivi. Ila yeye ndo ambaye anazitoa hizo hela na ndio maana akaja kukwambia anapata hasara. Ushaona? Yaani mimi mahesabu ambayo yeye anapiga mimi siwezi kuyafahamu. Ushaona? Kwa hiyo timu inasafiri. Ushaona? Yaani timu ikisafiri inahitajika hela itumike. Ushaona? Na timu inakwenda na kurudi. Na wachezaji wanakwenda takribani 30 ama 20 na kitu. Sasa kila mchezaji tiketi yake gharama yake ni bei gani? Kwenda na kurudi gharama yake ni bei gani? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo viko sahihi. Ushaona? Na ndio maana, na sio kwa Simba tu, hata kama unakumbuka Alfataji nani sijui ni wakili wa Yanga kama sikosei, sijui ni katibu, alikuja kuzungumza ili swala, yani masuala ya kusafiri ni gharama kubwa ambazo unatumika. Yani timu inatumia gharama kubwa kwenda kukodi hoteli kule, vyakula, mpaka ni unakuja kuangalia ni gharama kubwa sana inafanyaje inatumika. Inawezekana kweli yuko sahihi Simba, na yeye kwa yeye anapata hasara, Simba ingizi chochote. Na ingizi chochote kwa sababu gani? Cha kwanza sisi mchezaji tunamtambulisha katika mitandao. Ushanielewa? Yaani zile jezi zile, yani mchezaji fulani unamsajili, ile hela ambayo ya kumsajili mchezaji anapaswa mchezaji Airudishe kwa kupitia mashabiki. Yaani mashabiki wairudishe ile hela kwa kupitia ile jezi ya mchezaji. Mchezaji huyu anasajiliwa, tunakuja kumtangaza hapa. Jezi yake tunaiuza kiasi kadhaa. Lakini humu leo ukuti jezi ya mchezaji ikauzwa. Yaani jezi ya mchezaji haiuzwi. Leo umekuja kumsajili Manzuki, si ndio? Unapomsajili Manzuki, watu tayari huyu watu wameshaanza kumuimba muda mrefu. Kwa nini usitengeneze jezi ya Manzuki? Jezi isopungua 200. Ushaelewa? Alafu wakati unamtambulisha katika hadhira ya watu ambao ni kwenye uwanja wa Taifa. Na kila jezi ukaipiga thamani yake, bwana jezi ina thamani kadhaa. Unakuja kukuta katika zile jezi inaweza kuirudisha ile hela ya mchezaji, na wenzetu barani Ulaya ndo wanachofanikiwa. Shaona Cristiano Ronaldo amesajiliwa. Shaona? Yaani wakati anatoka Manchester United anaenda Real Madrid, ule umati wa watu ambao anatambulishwa, pesa ya usajili yote ilirudi kwa kupitia jezi ya kwake yeye. Yaani mashabiki ile jezi walinunua, ile pesa ikarudi. Lakini vilabu vyetu bado hawajatengeneza hiyo issue. Yaani jezi zikitoka wanakugaia vituo vya kwenda kuchukua. Yaani utasikia Sunderland, na ndio maana unakuja kukuta asilimia kubwa sana jezi zinavyozitoka watu wanaenda kugombea. Kati kwenye masuala ya kuuza jezi haupaswi yani washabiki wakagombea jezi. Kila mchezaji unasajili wachezaji, yani mchezaji unapo yani na imani wachezaji katika usajili si wana viwango vinapishana, lakini pia ubora wa wachezaji si unapishana. Kwa hiyo jezi ya Manzuki utaiuza kiasi kadhaa, yani jezi bwana zote tunaziuza kiasi kadhaa za wachezaji. Utapata watu ambao wana mapenzi na klabu na wana mapenzi na wale wachezaji, wataenda kununua jezi. Hii ndo faida mojawapo ambayo klabu pia inatakiwa inufaike. Get nani correction, yani mapato, yani wachezaji, mashabiki wanaoingia. Asilimia kubwa mashabiki wa Simba na Yanga wanajaa katika mechi za kimataifa tu. Ushaelewa? Yani takriban uwanja unajaza watu 60,000. Lakini katika Simba na Mtibwa washabiki hata 10,000 hawafiki. Sasa hii ni shida pia katika mpira wetu. Na ndio maana hata hizi timu zetu mbili zikija kutengeneza uwanja, hutokuja kuona uwanja ambao watatengeneza uwanja ambao wenye majukwaa ya kuzidi 30,000 40,000, yani itakuwepo 15,000 20,000. Ikiwa ni mechi kubwa ataomba uwanja kwa Mkapa. Yaani nakwambia hiyo. Simba na Yanga wanapokuja kufanikiwa kuja kupata viwanja, hawawezi kuweka uwanja wa mashabiki 40,000 sijui 60,000. Mechi kubwa bwana, Yanga anacheza na Raja, uwanja kwa Mkapa tunauomba kwa sababu ndio uwanja unafanyaje? Simba anacheza na Kaizer Chiefs, tunaomba uwanja kwa Mkapa. Lakini mechi ya Mtibwa sijui nini Simba atapeleka katika uwanja wake kwa sababu hawana wastani wa kuingiza mashabiki 10,000 kwenye mechi za ligi. Kwa hiyo ni mojawapo ambayo pia klabu, vilabu vyetu vinakopo vina struggle sana. Na tena sasa kama tukipewa klabu license tunaweza tukakutwa na maafa makubwa sana, kwa sababu asili ya vilabu hivi pesa inatumika itoki kwa vilabu, vinatoka mabosi wenyewe wanatoa tu mfukoni. Kwa hiyo tukipata club license ambayo financial hairuhusu pesa ikatoka tu mfukoni, si ndio? Ni lazima pesa itoke katika club. Ina maana katika vilabu vyetu pia kwenye kuja kuviendesha itakuwepo shida. Ushaona? Kwa hiyo inawezekana Mo alichokiongea kiko sahihi kwa upande wake, kwa sababu yeye si ndo anapiga mahesabu na yeye ndo anajua anatumia bei gani.
Lakini hapo hapo tumalizie kwa Mo. Simba tumeona ikiingia mikataba mbalimbali ikiwemo bilioni 26 na Mbet, Azam pia, African Carriers. Zote hizi zinaenda kwenye klabu au anapataje hasara kati ameingia mikataba mbalimbali na ukishuhudia katika baadhi ya jezi kuna matangazo yake.
Unajua kuingia mikataba, unaangalia hiyo mikataba inalipwaje. Yaani hii mikataba tunakuwa tunatangaziwa, lakini naamini katika mikataba kuna ujanja ujanja mwingi sana unatumika. Yaani katika vilabu vyetu kuna ujanja ujanja mwingi ambao sisi mashabiki tunafumbwa. Ushaona? Yaani ni ujanja ujanja mwingi unatumika. Na maana kama hiyo mikataba ingekuwa inawanufaisha, yaani kama mikataba ingekuwa inawanufaisha, basi ndani ya hiyo mikataba pia vilabu vingeweza kuvunja mikataba ya wachezaji Ambao unakuja kuangalia lengo lako ufike sehemu fulani, navunja mkataba wa mchezaji ambao quality yake itakuja kunisaidia. Leo Simba wamekuja kumshindwa yule Mtogo ambaye yuko katika Raja Casablanca. Ushaona? Yaani ina maana kama wamemshindwa, yaani yule Mtogo ambao unaona kabisa kiu ya Simba ni kwenda kufika nusu fainali. Si ndio? Simba defense midfield, yani typical namba 6, unakuja kuangalia hakuna. Unaenda kumchukua Ismail Sawadogo ambaye ana wastani wa mwaka mmoja hajacheza zile mechi ambazo za ushindani. Ushanielewa? Sasa kama kungekopo kuna mikataba ya MBet kaeka B20 na kweli imethibitika imewekwa B20. Yaani katika B20 ukichomoa bilioni 3 ambazo za kufanya usajili unapata wachezaji wasiopungua 4 ambao wana quality. Ushaona? Yaani unapata wachezaji 4 ambao wana quality. Yaani hapo nimepigia wachezaji 4 kwa sababu ukichukua kwa kila mchezaji kwa bilioni 1 ni wachezaji 3. Lakini naamini kuna wachezaji ambao hata usipomchukua kwa bilioni 1, ukienda kumchukua mchezaji kwa milioni 800, wapo wachezaji ambao wana quality ambao wanakuja kukupa kitu kwenye timu. Ushanielewa? Na maana ndo mfano wa yule Mtogo. Yule Mtogo umempa milioni 800 hela ya usajili, hapa anakuja na kufanyia kazi. Ushaona? Lakini na ndio maana nasema hii mikataba inaingia, tunaonyeshwa tu na waandishi wa habari. Lakini kuna siri kubwa ambayo imefichika. Viongozi hawawezi kutugaia sisi. Isipokuwa sisi washabiki, timu ikiwa inafanya vizuri ndio furaha yetu. Ushaona? Lakini mshabiki pia huwezi kuoja, hata mwanachama mwenyewe anaanza kuoji pale timu inapopotea tu. Lakini timu hata ikifanya vizuri mwanachama haoji. Hata kama anapaswa mwanachama kuoji haoji. Ushaona? Utaenda kuoji nini? Timu inafanya vizuri. Lakini kusema ukweli, katika mikataba ambayo inaingia, mimi ninavyoona, mikataba ina ujanja ujanja sana katika vilabu vyetu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.